إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، لقد أمر الله جل وعلا في كتابه الكريم بإخلاص النية في العبادات. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kitakatifu ameamrisha na kuwajibisha jambo la kuitakasa nia iwe ni kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, fi jami'i al-ibadat, katika ibada zote. Yaqulu Allah jalla wa ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Al-aya. Istadalla bihadhihi al-ayati al-karima jami'u al-ulama rahmatullahi ta'ala alayhim ala wujubi ikhlasi an-niyyati fi jami'i al-ibadat. Wanawachuoni wa Kiislamu kupitia aya hii wama fi ma'naha wamewajibisha kuitakasa nia na uwajibu wa kuitakasa nia katika ibada zote anazozifanya mja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama umiru, na wala hawakuamrishwa, illa liya'budu Allah, isipokuwa wamwabudu Allah jalla wa ala, mukhlisina lahu ad-din, hali ya kumtakasia yeye Allah subhanahu wa ta'ala ad-din, kumtakasia yeye Allah dini. Na imefasiriwa dini hapa kwa maana ya matendo. Kwa hiyo jambo la kuwa na ikhlas na kuitakasania katika matendo yote ni jambo ambalo aujabahu Rabbul Alamin, ameliwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika kuliweka wazi jambo hili, ikawa imepokelewa kutoka kwake Na sahaba mtukufu Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر يقول، anasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, nilimsikia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya mimbar akisema, yaqul innamal a'malu binniyat, hakika matendo hulipwa kwa kuzingatia nia. Hakika kusihi kwa matendo ni kwa kuzingatia nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwa hakika hapana vinginevyo atalipwa kila mtu kwa lile ambalo alilolinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi yule ambaye kumekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye imekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia aipate dunia hiyo, au imraatin, au ni kwa ajili ya mwanamke, yankihuha, wa fi riwaya yatazawajuha, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kuhama kwake mtu huyo kutakuwa ni kwa lile ambalo alilolihamia. Fahadha alhadithu ibadallah mimma yuakkidu al-ikhlas fi jami'i al-ibadat. Hadithi hii ni katika zile dalili zenye kutilia mkazo watu kuwa na ikhlas katika ibada zote ambazo wanazozitenda. Na ndio maana hadithi hii dhakara baadhi ulama sababa wurudi, baadhi ya wanachuoni wakataja sababu ya kupatikana hadithi hii. Kwa wakasema wanachuoni ya kwamba sababu ya kupatikana hadithi hii ni mtu ambaye alihama kwa ajili ya kwenda kumuoa mwanamke fulani. Wal hadithu fihi maqal, na hadithi hii yenye kuelezea kwamba sababu ni hii, wanachuoni wameitia maneno kidogo. Baadhi yake wanasema hadithi hiyo ni dhaif, ni hadithi ambayo ni dhaif, lakini baadhi yake wakasahihisha kwamba hadithi hii yenye kuelezea tukio hilo ni hadithun thabitun. Kwa hiyo ikiwa twendapo juu ya hadithi hii, basi tunaona ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea ya kwamba watu wenye kuhama wamegawanyika katika sehemu hizi ambazo tulizozitaja. Kuna ambaye anahama lillahi rabbil alamin, anahama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisan lahu jalla wa ala, hali ya kuwa ana ikhlasi kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha lahu ajruhu wa thawabuhu inda Allah jalla wa ala. Mtu wa sampuli hii atapata ujira wake na malipo yake mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wako wengine wanahama kwa ajili ya dunia. Mtu anahama kwa ajili ya biashara, anahama kwa ajili ya kufanya mambo yake ya kidunia. Mwingine anahama kwa ajili ya mwanamke ili aweze kumuoa mwanamke huyo. Basi atakayehama kwa ajili ya Allah ana thawabu, na ambaye atakayehama kwa ajili ya dunia au kwa ajili ya mwanamke ili amuoe, wa ila ghairi dhalika min alasbabi, na zisizokuwa hizo katika sababu, basi fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, huyu atalipwa kwa kile kilichompelekea ahame. Hana thawabu ikiwa ameenda kwa ajili ya dunia, hana thawabu ya hijra kama ameenda kwa ajili ya mwanamke amuoe. Lakini nini ambacho tunachokikusudia katika hadithi hii? Tunachokikusudia katika hadithi hii ni kwamba wanawachuoni wanaeleza ya kwamba An-niyatu mahalluha alqalbu, nia mahala pake ni moyoni. Wala athara lahu fil lisan, na wala hapana athari katika ulimi. Kwa nia mahala pake haswa ni moyoni. Kile ulichokiazimia ndani ya moyo wako hicho utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo ndio mahala pake. Ama katika ukutamka, kuitamka nia ya kile ulichokitamka, jambo hili halijathibiti la an hadithin sahih wala an hadithin dhaif, halijapokelewa, halijathibiti jambo la kuitamka nia, sio kwa hadithi sahihi wala sio kwa hadithi dhaifu. Ni jambo ambalo lam yathbut an rasulillah sallallahu alayhi wasallam wala an ahadin min ashabihi wala an ahadin min al-a'immati al-arba'. Jambo hilo la kutamka nia halijathibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wala yoyote katika masahaba zake wala yoyote katika wale al-a'immatul arba', maimamu wanne. Na hayo wameyataja wanawachuoni. Utakaporejea katika Raddul al-Muhtar cha Ibnu Abidin rahmatullahi ta'ala alayhi, ameyataja pale ya kwamba jambo hilo wametaja ulama ya kwamba halijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kwa yoyote katika masahaba zake wala yoyote katika maimamu wanne, sio al-Imamu Shafi'i, sio al-Imamu Abu Hanifa, sio al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, wala sio al-Imamu Malik rahimahumullahu ta'ala. Wote hao hakuna yeyote ambaye pamethibiti kwake yeye jambo la kutamka nia, na hilo amelitaja wazi pia al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi, ya kwamba jambo hilo, mambo ya kutamka nia, la yu'lam an ahadin min as-salaf, halifahamiki kutoka kwa yoyote katika wema waliotangulia, wala anil a'immati al-arba', wala jambo hilo halifahamiki kwa yoyote katika maimamu wanne. Kwa jambo la kutamka nia ni jambo ambalo halijathibiti kwa yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake wala maimamu wanne. Kwa kuwa an-niyatu mahalluha alqalbu, kwa kuwa nia mahali pake ni moyoni, wakasema wanawachuoni haina athari yoyote wewe kuitamka nia. Mathalan, umeingia katika swala ya adhuhur ukasema nawaitu an usallia labda fardha salati al-asri mathalan, ukanuia kuiswali swala ya adhuhuri kimatamshi, wakati huo wewe upo katika swala nyingine, mathalan upo katika swala ya adhuhuri ukanuia kuiswali swala ya al-asri kimatamshi, basi haya matamshi uliyoyatamka hayana athari yoyote. Nia yako ile uliyoinuia ndani ya moyo wako ndiyo ambayo itakayopita. Kwa kama umenuia kuswali ya dhuhuri lakini katika matamshi yako ukaitamka alasiri, basi hii nia uliyoitamka haina athari yoyote. Lakini ya nini kupata tabu kuanza kutamka mara umepatia, mara umekosea, mara umepata wasiwasi kwamba nimetamka sawa au nimekosea? Ya nini upate wasiwasi hali ya kuwa ni jambo ambalo halijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kutoka kwa yoyote katika maswahaba zake, wala halijafundishwa na yoyote katika maimamu wanne. Kwa nini upate tabu? Na ndio maana al-Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi akaelezea jambo hili la kuwa na wasiwasi katika kutamka nia, umepatia, umekosea, umetaja idadi sawa au umekuwaje? Akasema walwaswasu, na jambo la kuwa na wasiwasi fi niyati sala, kuwa na wasiwasi katika nia ya swala ni khablun fil aqli wa jahlun bishar'i. Jambo la kuwa na wasiwasi, nimetamka sawa au nimetamka kimakosa, ukawa na wasiwasi wewe, kama ambalo hili lawapata wengi katika watu.
Jambo hilo ni hablun fil aqli wa jahlun bishar'i, jambo hilo ni upungufu wa akili, lakini pia jambo hilo ni ujinga wa kutoifahamu dini na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo ambalo unaloenda kulifanya wewe kama ni swala tayari umeshainuia ndani ya moyo wako, kwa ya nini uanze kupata wasiwasi katika jambo hilo? Na ndio maana wanawachuoni wakalitaja kwa ubaya jambo la kutamka nia, bali baadhi yao sarrahu bi anna an-nutqa wat-talaffuz bin-niyya min al-muhdathat, bali baadhi ya wanawachuoni wakawa wametaja wazi kabisa ya kwamba jambo la kutamka la kuleta matamshi katika nia fi jamii al-ibadat, katika ibada zote, jambo hilo ni min al-muhdathat, ni katika mambo yaliyozushwa, ni katika mambo ya bid'a, kwa sababu hayana dalili la min alkitabi wala min sunna, ni jambo ambalo halina dalili katika Qur'ani wala sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, unaposoma katika vitabu vya wanawachuoni utakuta wametaja wazi ya kwamba jambo la kutamka nia ni katika mambo ya bid'a na uzushi, na ndio maana wakakhtalifiana wale ambao wameona inafaa kuitamka hiyo nia, kwamba je, imethibiti jambo la kutamka nia kutoka kwa al-Imamu Shafi'i, kwamba Imamu Shafi'i amewajibisha kutamka nia katika swala mfano? Ikawa alqaulu rajih walqaulu sahih inda almuhaqqiqina minhum, ikawa kauli ambayo ndio rajih yenye nguvu, kauli ya sawa ni kwamba al-Imamu Shafi'i lam yujib at-talaffuz bin-niyyati la fi salah wala fi ghairiha min al-a'mal, sio katika swala au katika chochote katika matendo mema, jambo hilo halijathibiti kwake yeye. Na haya ameelezea al-Imamu An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi fil Majmu', ameeleza ya kwamba jambo hilo la kuwajibisha kutamka nia halijathibiti kutoka kwa al-Imamu Shafi'i, na pia ameelezea hayo asiyokuwa yeye katika al-a'immatu Shafi'iyya. Wote wanakubaliana ya kwamba al-Imamu Shafi'i haijathibiti kwake yeye kuwajibisha kutamka nia. Ikiwa hivyo ndivyo, basi wangewafundisha watu ya kwamba jambo la kutamka nia halina dalili, ni jambo tu limependekezwa na baadhi ya watu kwa rai zao, na watu wangelifahamu hilo wasingekuwa wanapata tabu katika kuzitekeleza baadhi ya ibada. Wa antum ta'lamun idha dakhala shahru Ramadan, na nyewe mwafahamu inapoingia katika mwezi wa Ramadhan, annasu yastahimuna fil masajid, watu wanajikusanya misikitini, bali baadhuhum la yusallun, bali baadhi yao hawaswali kabisa. Kwa nini wanaenda kujikusanya msikitini? Ili wanuizwe na shekhe. Ukimwambia wewe mbona hujafunga? Jana bwana nilichelewa kwenda kwa shekhe kunuizwa. Kwa wamejengewa katika akili zao kana kwamba an-nutqu binniyati wajibun shar'an, kana kwamba wamejengewa kwamba kuitamka nia ni jambo la wajibu tena kisheria, hali ya kuwa ni kinyume na hivyo. Na ndio maana hata hao walioelezea jambo la kutamka nia min al-a'imma, ndio al-Imamu An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi ndani ya kitabu chake Minhaju Talibin hajasema ni wajibu, akasema wayundabu an-nutqu biha, na panapendezeshwa kuitamka hiyo nia, kwa maana ni jambo tu ambalo halina athari yoyote. Ukitamka usipotamka vyote ni sawa inda al-a'immati al-muhaqqiqin, wao wanaona hivyo. Kwa inatakikana watu waeleweshwe, wafahamu. Kuna baadhi ya kina mama wapo katika eda zao au wanapotaka kujitoharisha kutokamana na ile wanaita nifasi. Hawezi kufanya hivyo, bali katika baadhi ya vijiji ataitwa shekhe, atakuja atamuogesha mama huyo baada ya kumaliza kile kipindi cha nifasi. Kwa nini watu wanajiingiza katika madhambi ya sampuli hii? Kwa sababu anamuogesha yule mama akiwa amevaa kanga moja, ili yale maji yatapakae katika mwili, kwa sababu wameshaitakidi huyu hawezi kutamka nia. Na wengine katika watu wanapata tabu katika jambo hili, lakini lau bayana ulamauhum, lau wangebainisha hawa wanawachuoni wao wenye kuona ya kwamba inapendeza kutamka nia, iliyusaida alqalbu lisana, ili ule moyo usaidie ulimi. Wakaona hivyo kwamba inafaa kuitamka nia ili moyo usaidiane na nini? Na ulimi. Lakini sio jambo la wajib, bali ni bid'atun muhdathatun, bali jambo hilo ni bid'a na ni uzushi. Na haya usije ukahisi kwamba ni mambo ya leo wala jana. Wanawachuoni miaka kurun, miaka mingi nyuma huko wameshabainisha ya kwamba jambo la kutamkania halina athari yoyote katika ulimi, bali ni katika muhdathatul umur. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'du. Ndugu zanguni Waislamu, jambo lolote ambalo halijafundishwa na sheria, jambo hilo linakuwa na uzito kwa wale wenye kufanya. Na jambo lolote ambalo limefundishwa na sheria linakuwa na wepesi katika kulifanya. Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeijalia nia kuwa mahala pake ni moyoni, na wala hakuna athari yoyote katika kutamka hiyo nia, bali sheria ikawa imelijalia jambo hilo kwamba utalipwa wewe kwa kile ambacho ulichokinuia ndani ya moyo wako, na yale matamshi ya kuitamka nia ukawa unapata wasiwasi ndani yake, jambo hilo halipo katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali ndio maana baadhi ya wanawachuoni wakaeleza wazi ya kwamba jambo lilokuwa bora wal aula ni adamu nutqi biha, jambo lilokuwa bora ni wewe kutoitamka hiyo nia kabisa, ubakie katika ule ule utaratibu aliyouelekeza na kuufanyia kazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake, na yeye na wale waliomfuata yeye kwa wema, yani waliowafuata masahaba zake kwa wema, wakiwemo al-a'immatul arba. Wote hawa hakuna ambaye amefundisha utaratibu wa mtu kutamka nia. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafundishwe hivyo ya kwamba nia mahala pake ni moyoni. Kwa hiyo kama unaenda kuswali, nia yako iko moyoni. Kama unataka kuoga janaba, nia yako ipo moyoni. Kama ni mwanamke anataka kujitoharisha kutokamana na nifasi au kutokamana na haidhi, nia yake iko moyoni. Haya mambo ya kutamka tamka na kukosea na kupatia na kukosea na kupatia, haya ni mambo ambayo hayana, sio hadithi sahihi wala sio hadithi dhaifu. Kwa hilo ndio ambalo Waislamu wanatakiwa walifahamu. Na ukirejea katika vitabu vya fiqh utayaona mambo hayo. Hakuna yeyote aliyeutilia uzito swala hili la nia kama ambavyo walivyolitilia uzito baadhi ya watu leo hii katika miji yetu. Mfano wa wazi kabisa ni pale inapoingia mwezi wa Ramadhani. Ni mfano wa wazi kabisa ya kwamba watu wapo katika dhulma, watu wapo katika giza la ujinga. Kwa nini wapo katika dhulmatul jahli? Kwa sababu utawaona watu wamejazana msikitini, wengine wanasubiria swala imalizike kuswali, Wao hawaswali, maskini hawaswali, wanasubiria swala imalizike kuswali, imamu achukue maiki pale, na waitu na waitu. Wapi na wapi mambo haya? Hajawahi kufanya hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawajawahi kufanya hivyo masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawajawahi kufanya hivyo al-a'immatul arba'a. Wewe umeyatoa wapi mambo haya? Lakini yote haya ni kwa sababu bid'a wallahi ina shida, ina tabu kubwa kabisa. Bid'a inawahangaisha watu, lakini lau watu wangebakia ala ma kana alaihi an-nabiyyu wa ashabuhu lastarahu wallah. Lau watu wangebakia katika ile ile dini na ule ule utaratibu wa kisheria aliobakia nao, aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba zake, wangepata starehe katika nyoyo zao. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.